Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Naitwa Mika Ndaba. Hivi ulishawahi kujiuliza juu ya tatizo la mdomo wazi ama mdomo sungura? Ayo TV na millardayo.com imezungumza na mwanamke wa Kitanzania aitwaye Beatrice David ambaye yeye amekumbana na kadhia ama changamoto katika maisha yake baada ya kupata tatizo la mdomo wazi ama mdomo sungura. Lakini kwa sasa anafurahia maisha yake kama ilivyo watu wengine baada ya kufanyiwa upasuaji.
Naitwa Beatrice David Ngunga.
Ni mkazi wa wapi wewe?
Mimi ni mkazi wa hapa hapa Dar es Salaam, ila ni mzaliwa wa mkoa wa Songwe.
Una uelewa gani juu ya tatizo la mdomo sungura ama mdomo wazi?
Uelewa wangu, kwa sababu mimi mwenyewe ni mlengwa, nilikuwa na hilo tatizo la mdomo wazi. Nilizaliwa toka tumboni kwa mamangu nikiwa na hilo tatizo. Nilipofikisha, maana zamani kidogo kulikuwa hiyo huduma ni shida sana na ilikuwa ina gharama. Kwa hiyo mimi nilifanyiwa mwaka 2006 mkoa wa Mbeya. Sikufanyiwa vizuri, lips yangu ilikuwa bado ina uwazi. Kwa hiyo mwaka jana 2020 ndo nikaja nikafanyiwa katika kituo hiki cha Edward Michaud. Kwa kweli nimefanyiwa vizuri bila gharama yoyote, kula, kulala juu yao. Kwa kweli madaktari wana moyo sana na masista.
Na labda wakati una tatizo hili la mdomo wazi, mdomo sungura, ulikumbana na changamoto gani katika jamii ambayo ilikuzunguka?
Kwa kweli nilikutana na changamoto nyingi sana. Unakuwa ni ndugu, hata ndugu wenyewe nafikia hatua kama wanakuwa wanakutenga, mtu anaona mbona huyu yuko hivi, na jamii nao kuzunguka, unakuta ni watu wanakuangalia, wengine wanakucheka. Mwingine anakuta ni mtu mzima anakuja kabisa na kuuliza, hivi wewe umefanyaje hapo, mbona uko hivyo? Kwa kweli unakuwa unajisikia vibaya sana. Yaani unakuta mtu anakufahamu jina lako kabisa, lakini anakuita wewe mdomo wazi. Kwa kweli inakuwa kama kuna unyanyasaji fulani. Mimi nashukuru nilipokuja kupata, maana mzazi mwenzangu hatukuoana, nilizaa tu watoto wawili, tukawa tumetengana.
Naitwa Dr. Norbert Muna, ni mganga mkuu wa kituo cha afya Edward Michaud.
Labda dokta, utueleze mtu anaposema mdomo sungura ama mdomo wazi, hii ina maana gani?
Mdomo sungura au mdomo wazi, hii ni moja ya yale matatizo ambayo mtoto mchanga anazaliwa nayo. Unaweza ukamwona mtu mzima na hili tatizo, lakini kiuhalisia hajaupata katika utu uzima, amelipata toka akiwa mchanga wakati anazaliwa. Na hii ni moja ya yale matatizo anayozaliwa nayo mtoto toka anatoka tumboni kwa mama yake. Matatizo haya yako mengi ya kuzaliwa nayo, lakini mojawapo tutagusa leo mdomo wazi na mdomo sungura. Na matatizo haya hasa hasa yanaanza katika ile miezi ya kwanza mitatu, kipindi mimba inakuwa tumboni. Kipindi kitaalamu tunakiita organogenesis. Organogenesis ndio kipindi ambacho viungo vya mtoto tumboni vinajitengeneza. Mguu unakuwa mguu, mkono unakuwa mkono, kichwa kinakuwa kichwa. Na ndio maana mama huwa anafurahi wakifanya kipimo cha ultrasound baada ya miezi mitatu, anaweza kuona kiumbe kama mtoto kabisa akiwa tumboni. Kwa hiyo viungo vinakuwa kamilifu baada ya miezi mitatu. Sasa inapotokea kosa lolote kwenye utengenezaji wa viungo vya mtoto angali tumboni, hapo ndo matatizo mengi yanatokea, mojawapo likiwa la mdomo wazi na mdomo sungura.
Na hakuna vipimo ambavyo vinaweza kuonyesha awali kabisa kwamba mtoto huyu akiwa tumboni ana tatizo hili pengine?
Kwa ultrasound, zikifanyika ultrasound baada ya kipindi cha organogenesis, kwa maana ile miezi mitatu ya kwanza, matatizo mengi ambayo mtoto anakuwa nayo tumboni, anakuwa na matatizo ya uumbaji yanaonekana. Utasikia wanasema watoto wenye vichwa vikubwa na wengine mengi sana huwa yanaonekana. Kwa kipimo sahihi kuweza kuona matatizo mapema ni ultrasound ndio inaweza kuonyesha mapema sana.
Na kwa wasiofahamu pengine, hivi vitu vinasababishwa na nini?
Naam, na sababu kubwa ya tatizo la mdomo wazi na mdomo sungura, kwa vyovyote vile kunakuwa na tatizo ambalo limepelekea ule utengenezaji wa viungo vya mtoto angali tumboni umeenda kwa makosa, umekuwa na changamoto kidogo, ndio maana tatizo linatokea. Wanakadiria, wanasema takriban 20% watu wanaokuwa na tatizo la mdomo wazi au mdomo sungura, wengi wao wanakuwa na historia ya kurithi. Kitaalamu tunasema kunakuwa na familial history, heredity. Kwa maana ndio maana wanasema kila watoto watatu wenye mdomo, mtoto mmoja kati ya watoto watatu wenye mdomo wazi au mdomo sungura ana ndugu au alishawahi kuwa na ndugu mwenye hili tatizo. Kwa moja, kuna historia ya familia kuwa na tabia ya kurithishana. Moja. Mbili, kuna vitu ambavyo tunasema ni kama mazingira. Mazingira aidha ndani ya tumbo au mazingira ya nje ambayo yanatuzunguka. Tukisema mazingira inagusa vitu vingi. Vitu vikubwa nitavisema ni Mama mjamzito kukutana na mionzi ambayo sio rafiki wakati mimba ingali changa sana, au kunywa dawa ambazo sio rafiki. Ndio maana katika makundi ambayo yanaangaliwa kupewa dawa kwa tahadhari kubwa, mojawapo ya kundi ni wajawazito wenye mimba changa sana. Kwa hiyo akitumia dawa ambazo sio rafiki sana zinaweza kusababisha matatizo mengine, mojawapo likiwa la mdomo wazi au mdomo sungura. Lakini mbali na hivyo pia kuna maambukizo. Kuna maambukizo mama akiyapata angali na mimba changa sana, ni rahisi sana kupata haya matatizo pia. Kwa maambukizo hayo, mfano mkubwa kuna magonjwa tunaita toxoplasmosis. Pia kuna maambukizo ya virusi tunaviita rubella virus. Kuna maambukizo pia ya ugonjwa ambao wengi wamezoea kusikia wa kaswende, syphilis. Mjamzito akipata hayo maambukizo mimba ingali changa sana, sio kwamba lazima apate tatizo la mdomo wazi au mdomo sungura, lakini anakuwa na hatari kubwa sana kupata tatizo la mdomo wazi na mdomo sungura pia. Kwa sana ni hizo sababu kubwa ndo zinasababisha.
Na pengine tatizo la mdomo wazi ama mdomo sungura vinatibika hivi vitu?
Tiba inapatikana, na tiba kubwa sana ni upasuaji, kwa sababu haya ni matatizo ya kimaumbile. Kuna tatizo kwenye umbile la mwili wa mtu. Sababu tukisema mdomo sungura, mara nyingi tatizo hilo linakuwa linahusisha sehemu ya mdomo, lips. Kwa maana tukisema lips watu wanaelewa maana ya lips. Hii lip ya juu inakuwa na tatizo la uwazi aidha sehemu moja au sehemu zote mbili. Na wengine tu hawaishi kuwa na tatizo kwenye lips peke yake, kwenye paa la mdomo kwa ndani wengine kunakuwa na sehemu ina uwazi, kwa maana ya mdomo wazi. Mdomo sungura ziko nyingi sana, na tunaona watoto wanavyopata shida. Athari kubwa namba moja ni kwanza muonekano wa mtoto mwenyewe. Kidogo unakuwa unamuumiza yeye, unamuumiza mzazi, unamuumiza ndugu. Na sitaki niseme Kiafrika, tutakuwa tunajionea Waafrika wenyewe, lakini kuna watu wanakuwa na imani ambazo sizo imani sahihi. Wakiona vile wanaanza kunyoshiana vidole, itakuwa fulani, itakuwa fulani. Kwa moja, kuna ile muonekano unawasumbua ndugu na unapelekea kupata shida ya kisaikolojia kwa mara nyingi mzazi au wazazi au ndugu pia. Inawasumbua sana vichwa, na wengine wanafikia sehemu kuwaficha hata wale watoto. Wale watoto wengine wanaficha, unaweza kupita mtaani usiwaone, kumbe yupo ndani hatolewi sana kwa sababu ana ile shida, kwa imani ambazo wenyewe wanazijua wenyewe. Kwa moja kisaikolojia. Mbili, mtoto mwenye shida ya mdomo wazi au mdomo sungura mara nyingi wanapata shida sana ya kuongea vizuri, kutengeneza maneno, speech inawapa shida sana. Kwa hiyo wengine wanachelewa sana kuongea. Mbali na kupata shida ya kuongea, kuna uhusiano mkubwa sana wa kuongea na kusikia pia. Wengine wanapata shida pia ya kusikia sana, kwa sababu kitaalamu wanasema mtu mwenye shida ya mdomo wazi au mdomo sungura, tatizo likiwepo, sehemu ya wanasema kitaalamu tunasema middle ear, sehemu ambayo kwenye sikio ndani kuna sehemu ina maji kidogo, ina accumulate maji mengi kupita kiasi, yanamsababishia shida pia ya kuweza kusikia vizuri.
Kwa jina ninaitwa Sista Maria Clara Inviolata, mabinti wa Maria. Niko afisa utawala katika kituo hiki ambayo imeanza 2007 Juni, ni muda mrefu kidogo. Kwa hiyo niko hapa tukisaidiana kama daktari alivyoeleza kuhusu hawa watu wetu ambao ni walengwa, watu ambao kwa kweli jamii inaweka pembeni kutokana na hali halisi, hawana tabasamu mzuri. Kwa hiyo inabidi tuwasaidie. Ni wengi wanafichwa na ndugu na jamaa.